Naam, tuko katika dimba la Jamhuri Dodoma. Kumbuka saa 10 ni mchezo wa ligi kuu Dodoma Jiji FC dhidi ya Young Africans. Na unachokitazama hapa nyuma ni line kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani tayari kwa ajili ya kuona mchezo huu wa ligi kuu. Kama unavyoona anajivuta mdogo mdogo kuingia uwanjani na tupate mashabiki. Bwana kaka, mambo vipi? Kidogo hivi. Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Riziki Alisaidi.
Bwana, utakuwa shabiki wa timu gani? Maana jezi haitambulishi.
Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Ndio.
Vipi, umejipangaje kushangilia timu yako?
Ndio, nimejipanga vizuri sana.
Ndio.
Nimejipanga vizuri sana.
Watamani kwenda kumuona nani na nani?
Kama wote hivi. Wachezaji kama wote wa Yanga.
Umekata tiketi?
Tiketi ndio naenda kukata sasa hivi.
Unakata saizi?
Ndio.
Unauhakika kuzama ndani hapo?
Ndio.
Jina umesema ndo nani?
Riziki Alisaidi.
Bwana, mchezo mwema.
Amina.
Naam, tunazungumza na shabiki mwingine tupate kile ambacho anacho. Tunajivuta mashabiki wakiwa wanaingia uwanjani tayari kwa mchezo. Kaka, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Mzima?
Mzima sana.
Jina?
Naitwa Abduli.
Itakuwa game aina gani leo?
Hii game ya hatari tupu. Yaani kwani wewe uogopi?
Mimi?
Lazima uogope.
Mimi?
Leo lazima uogope.
Nakuachia wewe bwana.
Usijali baba.
Wadada pia wako hapa, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Safi.
Jina?
Atupita.
Bwana, umependeza kwanza.
Asante.
Jezi Yanga inampendeza mtu.
Yaani acha tu, sio poa.
Leo una uhakika na ushindi?
Yaani hilo swala sio swala la kuuliza.
100%.
100%.
Kama ngapi?
Yaani hapa, yani wakijitahidi sana wanakufa 4.
Nani nani hao?
Dube lazima atupie 3, alafu top scorer naye anaweka 1.
Wewe.
Ibra Baka atupita.
Unaitwa nani? Mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Leo kama ngapi?
Leo 5.
Na ushindi wa leo nafikiri itakuwa ni sikukuu ya Christmas. Unaenda kwa nani?
Yaani leo ushindi wa leo unaenda kwa Dube 3.
Wewe hapo utapeleka kwa nani?
Mimi napeleka kwa familia yangu sasa, baba yangu Yanga kindaki ndaki.
Mzee nani huyo?
Anaitwa Mzee Kibai.
Bwana, mchezo mwema na nikutakie ushindi mwema.
Ehe. Asante.
Wadada hao.
Fresh.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Festo Mapunda.
Festo, unaingia hapa kwenda kushuhudia Yanga yako. Umejipangaje?
Nimejipanga vizuri.
Ndio.
Yeah.
Mna uhakika?
Tuna uhakika na ushindi leo. Yes.
Mapema uwanja unajaa mapema sana.
Uhakika leo mtu anakufa.
Sawa Festo, nikutakie mchezo mwema Festo.
Inshallah.
Baada ya kuzungumza na mashabiki ambao wanaingia uwanjani, na hivi sasa ni zamu ya kuzungumza na mashabiki ambao bado hawajapata tiketi na wanakata tiketi kuelekea uwanjani. Na mimi niko hapa na ndugu yangu Stani kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinahusiana hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma unakipata. Kumbuka ni mchezo wa ligi kuu ambao majira ya saa 10 kamili hapa utakwenda kuanza. Tuwasubiria kuwasikia mashabiki ambao wanakata tiketi. Bwana kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima kabisa.
Fresh.
Tiketi yako ushapata?
Nimeshapata.
Uko na mwanao hapa sio?
Uhakika.
Wote Yanga?
Yanga hapa. Yanga nguvu moja.
Pamoja Pamoja sana ndugu yangu.
Nguvu moja.
Bwana, tumezungumza na shabiki huyo na ngoja tusikilize shabiki ambaye hajapata tiketi, labda pengine kuna changamoto anaopata anaopitia, tujue kama kuna changamoto yoyote atuambie, na tunazungumza na shabiki hapa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Tiketi bado?
Bado.
Changamoto nini?
Na sijui shida nini, yani mstari hauendi tangu muda hapa tumeganda tunasubiri.
Umesema tangu muda, una muda gani uko hapa kwenye Dada, ungekuja mapema.
Kama masaa mawili hivi. Siku nyingine tutai mapema. Siku moja kabla itabidi tuwahi.
Mambo?
Poa.
Haupo kwenye mstari? Ingia kwenye mstari hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Wema.
Wema, leo una timu yako inaenda kucheza dhidi ya Dodoma.
Yeah.
Umejipangaje kufurahia sasa?
Nimejipanga vizuri kufurahia kwa sababu timu yangu naiamini. Ndio.
Leo kama ngapi hivi?
Kama 5 hivi kuelekea 6. Kwa point 3 muhimu.
Muhimu leo lazima.
Sana.
Christmas unakwenda kusherehekea wapi baada ya mchezo kumalizika?
Yaani kwa sababu nitakuwa nina furaha, nashindwa hata kukuelezea nitakuwa wapi, ila ni siri yangu.
Tuifiche hii.
Hiyo tuifiche.
Dada, mambo?
Safi.
Unajificha. Unaitwa nani?
Janeti.
Janeti, niambie leo unaenda kumtazama nani leo Janeti?
Pacome Dube.
Pacome Dube.
Aziz Ki.
Wakishinda leo furaha yako unaipeleka kwa nani?
Naipeleka kwa wananchi wote.
Sawa, nikutakie mchezo mwema.
Asante.
Mashabiki bado wakiwa katika foleni wanakata ticket na game ni saa 10. Sisi bado tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe. Nicholas Stani mtu mbaya sana. Endelea kutufuatilia Manara TV.